Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Luo Nyanza, Siaya County, ambako William Samoei Ruto amefika siku ya leo katika ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa. Lakini watazamaji wangu, baada ya William Samoei Ruto kufika kule Siaya County, amekuja kujipata taabani, amekuja kujipata mwenyewe, kwani wananchi wako wapi? Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, safari ya William Samoei Ruto ya kule Siaya County mara hii imekumbwa na changamoto kwa sababu hata gavana wa Siaya County Mheshimiwa Gavana James Orengo hajaweza kujitokeza kumlaki ama kumpokelea William Samoei Ruto. Ni wabunge wangapi ambao wamejitokeza kwa huu msafara wa William Samoei Ruto kutoka kule Siaya County? Watazamaji, ni wachache sana, na hata wale viongozi wa ODM ni wachache pia ambao wamejitokeza pamoja na William Samoei Ruto kule Siaya County. Cha kustajabisha, ili ni eneo ambalo William Samoei Ruto anaendelea kung'ang'ana, anaendelea kutia bidii kufanya juu chini ili kuhakikisha kwamba anazipata hizi kura za watu wa Luo Nyanza. Lakini mambo pale kwa ground, watazamaji wangu, yanazidi kuwa one term. Yani William Samoei Ruto hata akizungumza na wananchi unaweza fikiri anazungumza peke yake. Ni sawa, wamejitokeza kwa wingi, lakini je, unajua ni nini ambacho kimewaleta hapo? Je, ni kile kitu kidogo ambacho wanakipata ama wamekuja kwa ajili ya kumlaki William Samoei Ruto? Wananchi, William Samoei Ruto akiwauliza tuko pamoja, tuendelee ama tusiendelee, wananchi wanakimya. Yaani ni mambo ya aibu kabisa ambayo yanamwandama William Samoei Ruto kule Luo Nyanza, Siaya County. Ni maeneo ambayo amekuja kufanya maendeleo, lakini unaona ya kwamba wananchi wao ni kama hawajakuja kwa William Samoei Ruto kupokea hayo maendeleo, wamekuja kwa ajili ya kitu kidogo ambacho watakipata baada ya ule mkutano kutamatika. Na William Samoei Ruto ako na yepi wakati amefika kule maeneo ya Siaya County? Ameendelea kuwapanga, ameendelea kuwatengea, ameendelea kupromise. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto kitu cha kwanza amepokelewa kule Siaya County bila uwepo wa gavana James Orengo. Na kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tena Tuesday mimi nitakuwa hapa Usenge. Tuesday mimi naenda hapa Usenge kuanzisha paya. Nimeambia watu wa Kenya Ports Authority wakuje wajenge paya hapa ya milioni 500 ndio tuweze kurahisisha usafiri na pia tuongeze mambo ya uchumi, ya kilimo, ya blue economy hapa Siaya, tukiwa na watu wa Busia, watu wa Kisumu, watu wa Homa Bay mpaka kule Migori. Siaya hoye! Siaya hoye! Tuendelee ama tuendelee? Siaya tuendelee ama tuendelee? Pia nimemwambia huyu waziri wangu Opiyo Wandayi ahakikishe ya kwamba anaunganisha stima kwa nyumba ya kila mtu hapa Siaya, akifanya hivyo sehemu zote za Kenya. Wapi ya makofi ya Opiyo Wandayi jameni, anafanya kazi mzuri ya kuunganisha Wakenya stima. Mimi nawashukuru watu wa Siaya. Mimi nawashukuru mumenipatia huyu jamaa Opiyo Wandayi, mtu wa bidii. Ameenda kila sehemu ya Kenya kuhakikisha kwamba tunawaunganisha Wakenya na stima. Siaya hoye! Siaya hoye! Hapa kwenu ndio mumenipatia yule mwenyekiti wa kusimamia mambo ya budget Kenya mzima, muungwana anaitwa Sam Atandi. Huyo jamaa ananisaidia kupanga mambo ya budget ya taifa letu la Kenya, na nimemwambia ya kwamba lazima aweke usawa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kwa hivyo bridge ya Koe ambayo ilikuwa imetusumbua hapa, sasa tuko na pesa yake. Barabara za hapa tumewapatia 4.4 billion ya barabara za Siaya hapa. Tuko na barabara 8 mpya ambayo tunaanzisha hapa Siaya, ndio tuhakikishe ya kwamba vile tunajenga barabara Kenya, lazima tujenge barabara hapa Siaya. Lazima tufanye mambo ya maendeleo hapa Siaya. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Siaya, Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Juzi tumepitisha ile inaitwa National Infrastructure Fund. Sasa tutakuwa na pesa ya kupanua barabara zetu za highway. Na mimi nataka niwatangazie hii barabara kutoka Kisumu kupitia hapa Yala kwenda Busia mpaka Malaba, tunafanya ikuwe dual carriage way, ndio ikae kama ile tunatengeneza kutoka Mau Summit. Siaya hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee kufanya kazi, niendelee na affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostels, tuunganishe stima, niwajengee level 5, nijenge mambo ya stadium, niweke paya, Siaya iinuke, Siaya iende mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Wangapi wanasema tuendelee na kazi?
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Siaya County. Kwa kweli, kwa mara nyingine, watazamaji wangu, William Samoei Ruto anazidi kukumbana na mambo ya aibu. Hata viongozi kutoka kule Luo Nyanza wakizungumza, unaona ya kwamba wananchi wanawaheko, wanaendelea kuambia one term, wanaendelea kuambia Ruto must go. Hayo mambo yote yanafanyika mbele ya William Samoei Ruto. Wiki hii yote, watazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa kwenye ziara zake za kule magharibi, na sasa kuanzia sasa hivi leo ikiwa ni Jumamosi kuendelea mbele mpaka wiki ijayo atakuwa kule Luo Nyanza kuendelea na ziara zake za kisiasa, kuendelea kuwapanga, kuendelea kurejesha imani yake kwa wananchi na kuhakikisha kwamba ana support ya watu wa Luo Nyanza ambao watasimama na yeye kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, lakini mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani, na kama ulikuwa pale ground, kama wewe ni mmoja ya Wakenya kutoka kule Siaya, kule Kisumu, baadhi ya maeneo ambayo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo, je, hali ilikuwa namna gani pale ground? Mmempokelea vizuri, mmemkubali kule manyumbani kwenu na kumkaribisha kule Luo Nyanza, ama bado mambo yanazidi kuwa one term baada ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupumzika mwaka uliopita? Na je, mnaona kweli chini ya uongozi wa Oburu Odinga, Oburu Odinga kweli ataweza kuikomboa Luo Nyanza na kuiletea maendeleo na kumtafutia William Samoei Ruto kura ambazo zitamwezesha yeye kushinda kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.